Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nakubali ndani ya moyo na tamka kwa ulimi wangu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ndugu yangu Muislam, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ukiupata umepata, ukiukosea umepata hasara iliyokuwa kubwa hapa duniani na kesho akhera. Karibu ndugu yangu Muislam mara nyingine katika kufuatilia Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakupa mafundisho ya kuweza kutambua dini yako tukufu ya Uislamu, dini ambayo ikiwa utaishi nayo utaridhiwa hapa duniani na paka mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ndiyo dini ambayo Allah tabaraka wa taala alitutaka tuishi nayo na tufe hali ya kuwa tuko Waislamu. Allah tabaraka wa taala anasema akiwakumbusha Waislamu wale waliotoa shahada wajitahidi waishi na Uislamu wao na mauti ya wakute hali ya kuwa ni Waislamu. Nasi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu. Ndugu Muislamu, darasa letu la leo tutazungumzia mambo yasiyoharibu funga. Kuna baadhi ya mambo ambayo yakimtokea mtu au mtu akiyafanya hali ya kuwa amefunga, mambo hayo hayaharibu funga yake. Japokuwa wengi wanaweza wakafikiria wakaona kwamba ni mambo ambayo yanaweza yakaharibu, lakini mambo haya kisheria hayaharibu funga. Kwa wale waliokuwa mbali na elimu ndio wanaweza wakaona kwamba yanaweza kuharibu funga yao na wakawa na wasiwasi na wakawa na matatizo, lakini kwa wale wenye kufahamu na kuelewa mambo haya hayaharibu funga yao. Kuna mambo ambayo yanaharibu funga na kuna mambo ambayo hayaharibu funga kama yanakwenda yanatokea. Mambo yasiyoharibu funga ni mambo 12 ambayo nitakuomba kwa muda huyu, kwa wewe mwenye kufunga, kwa wewe uliokuwa ndani ya ibada, mambo haya uyasikilize na mambo haya uyaelewe na uyafahamu. Jambo la kwanza kabisa katika mambo yasiyoharibu funga ni kula na kunywa kwa kusahau. Ikiwa kwamba mtu amefunga akasahau kwamba yeye yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, akasahau kwamba yeye yuko ndani ya mafunga, akala au akanywa, basi aelewe kwamba kusahau kwake hakumuharibii funga. Atakapokumbuka tu pale pale moja kwa moja afike anaendelea na funga yake. Liqauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maneno matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, idha nasiya ahadukum fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika maneno mazuri anazungumza, anasema idha nasiya ahadukum, atakaposahau mmoja miongoni mwenu katika wale wanayefunga, katika wale waliokuwa katika ibada ya kufunga, akafikia mmoja wenu akasahau kama amefunga, fa akala, akala, au shariba, au akanywa, kisha baadaye akakumbuka, lo, subhanallah, niko ndani ya mwezi wa Ramadhani, nimefunga, lakini ameshakula, ameshakunywa, sawa ameshiba au hakushiba, lakini katumia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kipindi hicho hicho ambacho atakachokumbukia heko, afike anajiziwia kuanzia huyo huyo wakati. Kama ni tonge lilikuwa liko kinywani, kama ni furushi la maji ambalo lilikuwa kinywani, pale pale alitoe, atupe, ateme, kisha baada ya kutema aswaki, kisha baada ya kuswaki faliyutimma saumahu, kisha aendelee aikamilishe funga yake, wala na siku hiyo hatoilipa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mtume anasema fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, kwa sababu aliyemlisha na akamnywesha ni Allah, anayeleta sahau ni Allah, na aliyemsaulisha ni Allah. Kwa hivyo ili suala haliwezi likawa kwake yeye, wakati mwenye anayemiliki sahau ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo bila shaka Allah ana hikma, Allah ana elimu ya yeye kukusaulisha ukajikuta unakula, ukajikuta unakunywa, kisha baadaye akakukumbusha wakati umekwisha kula chakula fulani au umekwisha kunywa maji kiasi fulani. Hayo ni ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza kabisa, ukila kwa kusahau au ukanywa kwa kusahau, funga yako iko pale pale, utafika unaacha na uendelee kufunga, wala hautoilipa siku hiyo. Jambo la pili lisiyoharibu funga, kuoga wakati umefunga. Kuna watu ambao wanapuuzia Shaabani, wakati Shaabani ni maandalizi mazuri sana ya kumuandaa Muislam na kumuweka imara Muislam na kuishi katika mazoezi, ili Ramadhani itakapoingia, Ramadhani kukute uko imara. Baadhi ya watu wanapokea, baadhi ya watu wanafunga, na kuna baadhi ya watu mafundisho haya hawayapokei vizuri, wengine wanayakaidikia, wengine wanakuwa wajeuri, na kuna wengine wanayapuuza. Unajikuta kwamba mtu anakula mpaka inapofika ile tarehe 1 ndio anaanza kufunga. Kwa hivyo kwa kweli funga kwake inakuwa nzito. Ndio wale watu ambao nakutanaga ile tarehe 1, tarehe 2, sura zinabadilika, sura zinanuna, unamuona mtu anatematema sijui kama mjamzito. Sababu ya nini? Alipoteza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa hiyo katika mafundisho ni kwamba utakapoona swaumu imekuregeza sana, ukaona swaumu imekubamba sawasawa, kwa hivyo wewe kuoga kwako, kwa sababu kuoga maji ni uhai, maji yanaleta nguvu. Kwa hivyo wewe kuoga hakutokuharibia funga. Maana yake kuna watu katikati ya Ramadhani wanaregea, unamuona mtu anashindwa la kufanya kwa kuchelea kwamba nikioga tu nitakuwa nimeharibu funga yangu. Kwa hivyo unalofahamishwa ndugu yangu Muislam, kuoga katikati ya funga na kuoga kwa mwenye kufunga hakuharibu funga. Jambo la tatu, kutokwa na manii bila matarajio. Tumezungumza kule katika mambo yanayoharibu funga ni kutokwa na manii kwa maksudio. Sasa hapa ni kutokwa kwa manii bila maksudio. Mfano, imefika saa adhuhuri, umemaliza kuswali, umejiegemeza, umelala. Katika kulala pametokea sababu, katika sababu ukaota.
Ukaota unajamiana ama ukaota ulivyoota, ukajikuta kwamba ikaja ikafikia bahati mbaya umeshtuka, ikaja ikadhihirika kwamba umetokwa na manii. Kwa hivyo pale pale itabidi kwamba wewe ukajistanji na ujiweke sawa na ujipe maji mazuri uoge, saumu yako inaendelea bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hivyo manii yanayetoka bila matarajio, manii yanayotoka bila kwa maksudi, manii yanayotoka bila kujilazimisha, hayo manii hayaharibu funga. Jambo la nne, kuamka na janaba. Janaba inamziwia mtu kuswali. Janaba haimziwii mtu kufunga. Mfano, msiku umekutana na mkeo, mmestarehe, mmefanya ibada katika ibada ya mke na mume, ukalala, ukaja ukashtuka alfajiri imeshapita, saa 1, saa 2, saa 3, funga yako iko pale pale. Kwa hivyo janaba inaziwia mtu kuswali, janaba haimziwii mtu kufunga. Kwa hivyo janaba, ukiwa na janaba, janaba haiharibu funga kama utaamka nayo wakati uko ndani ya funga. Jambo la tano ambalo lisioharibu funga, jambo la tano lisioharibu funga, kumbusu au kumkumbatia mke wako au mke kumbusu na kumkumbatia mume wake, au mwanaume kumbusu mama yake, au mtoto mwanamke kumbusu baba yake, au kaka kumbusu dada yake, au kumbusu shangazi yake. Haya hayaharibu funga. Wewe kumbusu mke wako, kumkumbatia mke wako haiharibu funga. Kumbusu binti yako, kumkumbatia binti yako hayaharibu funga. Kumbusu mama yako na kumkumbatia mama yako hayaharibu funga. Au wewe dada kumbusu baba yako na kumkumbatia baba yako, haya mambo hayaharibu funga. Yanayoharibu funga ni pindi utakapokwenda kuyafanya kwa yule ambaye asiyokuwa maharimu wako. Kwa hivyo wewe mwanamke, nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani umekatazwa tu kumpa mkono asiyokuwa maharimu wako. Je, kumbusu? Je, kumkumbatia? Haya ni mambo utayaona kabisa yako mbali sana kabisa. Kwa hivyo kwa mwanamama wa Kiislamu haruhusiwi kumbusu au kumkumbatia mtu yoyote ambaye asiyokuwa maharimu wake, na baba wa Kiislamu haruhusiwi kumbusu au kumkumbatia mtu yoyote miongoni mwa wanawake wasiokuwa maharimu zake. Kwa hivyo wale maharimu zako ambao tumewataja hapa, iwapo utawakumbatia ama ukawabusu, hawaharibu funga yako. Naam. Jambo la sita, kupiga mswaki. Kupiga mswaki haiharibu funga, isipokuwa kuna baadhi ya wanavyoni ambao waliyezungumza wakaweka kwamba inawezekana ikawa ni karaha na mtu ajitenge nalo mbali, ikiwa kama mtu atapiga mswaki na baadhi ya hizi dawa ambazo leo tunaziona zimetengenezwa, mfano Signal, mfano Colgate, ni dawa ambazo unapopiga nazo mswaki unazisikia zile chembe chembe za sukari sukari zinakwenda zinachochomea. Kwa hivyo dawa kama vile hizi katika mchana wa Ramadhani na katika maisha ya Ramadhani sio vizuri kupiga mswaki na ukazitumia, kwa sababu zinaweza zikakuachia chembe chembe ya sukari ndani ya mdomo wako na ikakuletea madhara. Lakini kama ni ule mswaki wetu tumekwisha zoea wa mti, au ukawa ni mswaki wa kawaida, ukasikia kinywa kinachacha, unaweza ukachukua muda wa kuswali katikati ya Ramadhani ukaswaki, kisha baada ya kumaliza kuswaki ukatawadha ukaendelea na funga, wala funga haiharibu.
Isipokuwa yale mambo ya madawa madawa ni vizuri kuyatumia wakati umekwisha futuru, au ukayatumia baada ya kumaliza daku, baada ya kunuia funga, ukawa unatumia tu mswaki ambao usiokuwa na dawa. Kulingana na hizi dawa za kileo, ni dawa ambazo mara nyingi sukari ni nyingi. Jambo la saba, kusukutua na kupandisha maji mapuani. Kusukutua na kupandisha maji mapuani, mambo haya hayaharibu funga. Maana yake kuna wale watu wanapokuwa wanafunga, anafika anajizuia, siwezi nikaweka maji ndani ya kinywa, siwezi nikapandisha maji, yanaweza kaniharibia maji. Hapana, kusukutua na kupandisha maji hayaharibu nini? Hayaharibu funga ya mtu, isipokuwa ni wewe katika kusukutua kwako na kupandisha maji yako ndani ya mapua uwe makini na uwe na utaratibu na uwe na nidhamu, sio uyapandishe sana na sio uende unasukutua mpaka hapana. Nenda taratibu kwa kulinda usiji ukaingie katika matatizo ambayo yanaweza yakakuletea madhara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo utakaposukutua uwe makini, na utakapopandisha maji uwe makini, lakini tendo la kusukutua na tendo la kupandisha maji haliharibu funga. Jambo la nane, kwa wale watu ambao elimu yao ama itikadi yao inawaonesha kwamba kupaka wanja na kuweka dawa ya macho, kupaka wanja kuwa ni sunna katika chini ya macho. Kuna baadhi ya riwaya, kuna baadhi ya wanavyoni wanazungumza hivyo, na baadhi ya wanavyoni wanasema hapana, macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huku chini yalikuwa ni meusi. Wengine wakadhania kwamba kapaka wanja. Tuchukulie katika hayo yote, kapaka sawa, hakupaka sawa, lakini ametokea mfano mwanamama anaupaka ule wanja wake, inawezekana ule wanja katika kuupaka pakawa pamedondokea kamoja ndani ya macho, au mtu ameumwa macho akapewa ile dawa ya maji ya kuweka ndani ya macho. Kwa hivyo dawa hii na wanja huyu haviharibu. Kwa hivyo mtu kwenda hospitalini ameugua macho, hali ya kuwa anafunga, akapewa dawa ya kuweka ndani ya macho, dawa hii haiharibu funga. Jambo la tisa, kumeza usichoweza kuziwia. Kile kitu ambacho huwezi kukiziwia kukimeza. Mfano, kuna mambo ambayo mwanadamu anaweza akakaa, ni mambo ya kawaida. Umekaa unapanua mdomo, ghafla kainzi kakaja moja kwa moja mpaka ndani ya kinywa dubwi, au moja mfano kambu kakaja moja kwa moja dubwi, ukashtuka kamekwisha ingia, aka hakaharibu funga, wala inzi hii haiharibu funga. Au mfano watu wako wanapika, baada ya kupika wanafungua chungu, ule moshi wa chakula unatoka, chakula cha kupendeza, ule moshi hauharibu funga, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi ukakiziwia. Sana sana kwa wakina mama wakati wanapokuwa katika huduma za kutuhudumia ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika huduma, kuna watu wengine katika huduma za kupika anajiziwia moja kwa moja na mapua kwa ishara ya kuonesha kwamba funga yake anajiziwia ule moshi unaweza ukamharibia nini funga yake. Jambo la 10,